Mtazamaji wa DTV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa kabisa ambacho kila siku tunakuja kugusa maisha ya watu ambao wana changamoto mbalimbali. Na leo niko na ndugu yangu hapa, asilia yeye ni mtu wa Kongo. Baada ya kunipigia simu mara nyingi haswa akiniambia, ndugu yangu, naomba unisapoti kitu kimoja tu kwa ajili ya nataka nipate ada kwa ajili ya kwenda kusomea masuala ya dini. Lakini mimi nikawa namwambia basi sawa, nikipata nafasi nitakuja kuonana na wewe ni kuhoji, ni waombee watu ambao Waislamu, wengine si Waislamu, mradi tu waweze kukusupport kwa kitu chochote, mradi uweze kusomea dini. Nitaongea naye hapa, atanijuza ni mtu wa wapi, mzaliwa wapi na kwa nini hasa ameamua kusomea dini. Asalamu alaykum. Ngoja nakushikia hapo.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuhu.
Unaitwa nani?
Naitwa Shuraim Isa Arkani,
Una miaka mingapi?
ya miaka 23.
Miaka 23.
Naam.
Actually ni mzaliwa wapi?
Mimi mzaliwa wa RDC Congo.
Kongo.
Naam.
Ni kabisa ni wewe ni Mkongo, si Mtanzania.
Mimi Mkongo, si Mtanzania.
Ilikuwaje safari ya kutoka Kongo mpaka kuja Tanzania?
Naam, safari ya kuja Tanzania kutoka Kongo, lengo ni kusoma dini ya Uislamu. Naam, nilipofika hapa, ila kutokana na uwezo ambaye nilikuwa nafikiria kama dini inasomeshwa bure, lakini kumbe dini inalipwa. Ndio kwa maana nataka kupata msaada wa kusoma takriban miaka 5 kama ikiwezekana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na ada ya mwaka ni 350,000 na 20,000 ya kuchukua fomu, na kuna mahitaji madogo waliniambia nipate godoro na shuka mbili na neti.
Na nini?
Ndio.
Kwa nini hukutaka kusomea Kongo? Kwa nini umekuja kusomea Tanzania?
Na kwa kuwa kwetu hakuna madarasa ya dini, ndio maana nimeamua kuja kusoma Tanzania.
Kongo.
Naam, Kongo nzima.
Kongo nzima. Ina maana kule Kongo Uislamu ni mdogo sana kuliko Ukristo.
Naam, Uislamu ni mdogo kuliko Ukristo. Ndio.
Na kule Kongo unaishi na nani?
Kule Kongo naishi na wazazi.
Wazazi wako.
Naam.
Wazazi wako ni Wakristo Waislamu?
Wazazi wangu ni Wakristo, sio Waislamu.
Wazazi wako wote ni Wakristo.
Naam.
Kwa nini wewe sasa kama wazazi wako Wakristo, kwa nini umetoka kwenye Ukristo umekuja kwenye Uislamu?
Na nimeamua na niona kama Uislamu ndiye dini ya ukweli, na ndio maana nimeamua kusoma dini ili ni ujue Uislamu kwa mapana zaidi. Ndio maana nimeamua kuja kusoma Tanzania dini.
Ndio. Ulivyotoka sasa kwenye Ukristo ukaingia kwenye Uislamu, wazazi wako, ndugu zako walikuambia nini haswa?
Wa ndugu zangu, wazazi wangu kaniambia, gisi unaamua kuwa Muislamu, basi we nenda katika Uislamu wako na Mungu ambaye ulimwendea katika Uislamu na Waislamu wenzio ndiye watakusaidia katika mahitaji ambayo inahitajika. Basi kamwambia haina shida, nishaamua kuwa Muislamu na nitaendelea kuwa Muislamu hadi kufa kwangu. Naam.
Na kule nyumbani wazazi wako wana uwezo?
Bo, uwezo wanao, lakini sio uwezo mkubwa sana. Ila uwezo ya kawaida tu.
Kama uwezo wa kukusomesha wanao kwa kusema kulipia hizi ada 370,000 kwa mwezi, wana uwezo wa kulipia hizi ada?
Wanaweza kuwa na uwezo, lakini kwa kuwa mimi ni Muislamu wakanitenga.
Kwa ndugu amekutenga kwa kuwa ni Muislamu, kwa kuwa umesilimu umekuwa Muislamu, ndio maana wamekutenga.
Naam. Ndio. Ndio.
Ndio maana akakwambia ujipambanie mwenyewe kwa ajili ya kusoma dini, si ndio?
Ndio, wameniambia hivyo.
Nini haswa kilikuvutia ukasema bwana, mimi naamua nisome dini? Lengo lako nini ukitaka kusoma dini yako hii?
Na Mwenyezi Mungu akinijalia lengo langu ya kusoma dini, nikisha kuelewa dini na mimi pia narudi nyumbani na mimi naenda kufanya madarasa na mimi nakuwa mwalimu, nafundisha na mie dini.
Kongo.
Kongo ndio lengo langu.
Kwa nini haswa, kwa nini umechagua kurudi Kongo kufundisha, kufungua madrasa na kufundisha watu?
Naamua kurudi Kongo kufundisha madrasa kwa kuwa naona nchini kwetu Uislamu maendeleo bado iko chini, na ndio maana naamua nikisoma mimi baada ya kumaliza nirudi nyumbani nikautangaze Uislamu. Naam.
Aya, sawa. Hebu nihadisie safari yako ilikuwaje kutoka Kongo mpaka kufika Tanzania? Ulifikaje, fikaje, ulipataje hivi vyuo, watu walikuamini nini mpaka wakakupokea, ulionesha nini na nini? Nataka unihadisie safari yako yote mpaka kufika hapa, na ulipata wapi, kila kitu.
Na nauli ya kutoka nyumbani Kongo ni msaada wa Waislamu kutoka kwetu Kongo, Nifika mpaka Burundi, Bujumbura, nikalala hapo. Kutoka Bujumbura nikafika Kigoma, nikalala hapo. Kutoka Kigoma ndio nikafika mpaka hapa Dar es Salaam.
Na hapa Dar es Salaam ulikuwa unaongea labda na mtu kwenye hiki chuo ambacho unataka kwenda?
Na nilikuwa nimeungwa hapo. Kuna rafiki yangu pale Kigoma, nilikuwa nawasiliana naye kwa kuwa yeye alisoma kwa madrasa ambaye ameniambia nikasome huko Kigamboni Ihya. Ndio akaniunga na baadhi ya wale walimu, nikaanza kuwasiliana nao toka ningali Kongo. Wakaniambia madrasa ipo lakini wewe ufike kwanza. Ndio nilipofika hapa na mimi mwenyewe nikaenda kushuhudia na ndio nimefika mpaka hapa Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Na hapo nipo Tandika hapa mtaa wa Ugweno.
Sasa hivi unaishi wapi? Kwa nani hapa?
Hapo nimepokelewa tu kwa tuseme kwa kuna shekhe ambaye anaishi hapo, ila naye anazoea kwenda kufanya dawa kule Kongo ya Kiislamu. Ndio alikuwa ananipokea kwa muda mfupi, nikipata chuo basi mimi naenda kukaa chuo bweni huko.
Na zile process za kuja wewe kama ni mgeni, nadhani ni mzaliwa wa Kongo.
Naam.
Zile process umeenda uhamiaji, umewapa taarifa kwamba uko hapa Tanzania?
Ndio nimewapa taarifa na waliniambia kwa nikifika chuo, nikianza chuo ndio sasa chuo itaniandikia kibarua, ndio niende kwenye ofisi ya uhamiaji, ndio watanipa permit ya mwanafunzi. Sasa kwa kuwa bado sijapata chuo, yani hawatanipa permit, ila passport kila kitu ninayo.
Uko chuoni utaenda kusomea nini na nini na nini haswa?
Kule chuo naenda kusomea elimu ya tuseme ya hadithi, kujua tafsiri ya Qur'ani, kujua lugha ya Kiarabu, tafsiri ya Qur'ani, ndio masomo yangu ile naenda kusomea kule chuo. Na
Ni muda gani ambao itakuchukua kule kukaa chuo kule unapoenda kusoma na kurudi kwenu Kongo?
yani itanichukulia miaka 5.
Miaka 5.
Nitakuwa namaliza kila kitu.
Umemaliza kila kitu.
Ndio.
Unawaambia nini Waislamu wenzako na wengine hata si Waislamu ambao wanakuangalia hapa kupitia DTV?
Na unaomba kwa Waislamu ambaye watakuwa na moyo safi, wanie Allah aliwajalia uwezo kwa kunisapoti, kuniunga mkono, kwa kunisaidia kwa kuwa mimi sina uwezo. Na wengine ambao wasiokuwa Waislamu kama watakuwa na moyo safi wa kunisaidia basi nitashukuru sana. Ili na mimi Allah akinijalia nikifanikiwa na mimi pia nitasaidia wengine kama mimi pia.
Haya, sawa, hamna shida. Chuo gani hicho? Chuo kinaitwaje?
Kile chuo inaitwa Ihya, ipo Kigamboni.
Yeah.
Mahadi Ihya.
Kipo Kigamboni.
Naam.
Basi hamna shida. Sisi tuta Kongo naishi maeneo gani?
Kongo naishi Kivu, Bukavu, yani mpaka na Burundi.
Na Burundi.
Na
Haya, sawa, hamna shida. Mtazamaji wa DTV, hapa nilikuwa naongea na ndugu yangu hapa, lakini kitu ambacho kilinisukuma mimi haswa kuja kumhoji, kwa sababu wasije watu wakanifikiria vibaya, Fabi unaleta udini sijui nini. Hapana, kitu ambacho kilimekuja kunisukuma mimi kumhoji kwa sababu anataka kusoma maandiko ya Mwenyezi Mungu, anataka kusoma kumjua Mwenyezi Mungu, kujua hadithi zake. Maana yeye amesema akitoka hapa ataenda kufundisha wenzake haswa mambo ya Mwenyezi Mungu. Ni kitu kizuri sana kama binadamu wenzetu anakumbuka kusema mimi nataka kusoma mambo ya dini, mradi tu nikawafundishe wenzangu wamjue Mungu, wafanye ibada, waende wakaswali, wafunge, watekeleze zile zote suna ambazo alikuwa anazifanya Mtume. Kwa hiyo mimi kama mimi nikasema basi sawa, Mungu aweke wepesi kwa kila jambo. Tumeona kijana mwenzetu ni mdogo, ukiwa Muislamu, ukiwa Mkristo, msaidie huyu atasoma dini. Dini ni dini tu, msaidie asome. Huyu atamsoma Mungu, atamjua zaidi Mungu, atakuwa karibu zaidi sana na Mungu. Kwa hiyo hata pia watu wengine atawafundisha matendo mema ya Mwenyezi Mungu. Huyu ni mwalimu wa kesho. Tukimsaidia leo, huyu ni mwalimu wa kesho ambaye atakuja atafundisha watoto wetu, wajukuu zetu, marafiki zetu, kwa wote, huyo Muislamu, huyo Muislamu, huyu uwe Muislamu, uwe Mkristo, kwa maana huyu ataendelea kusaidia wengine. Kama sisi leo tukiweza kumsaidia ni 150,000 na ngapi? Na
ni 350,000 ndio ada ya mwaka mzima.
350,000 ada ya mwaka mzima.
20,000 ya kuchukua fomu,
20,000 ya kuchukua, na maana 370,000, si ndio?
na kupata godoro tu ndogo ya kulalia na neti na shuka mbili.
Na shuka mbili.
Ya,
Sasa kwa sasa hivi ndugu yangu, mimi nitakusimamia jambo lako, sawa? Nitaweka namba zangu za simu hapa. Ukishafanikisha kila kitu, tumekununulia godoro, tumekulipia ada, umeona, mwaka mzima, tutakuja kufanya kipindi siku unaenda chuo, sawa?
Haina shida, nashukuru sana ndugu yangu.
Ambao siku sasa ukienda chuo, mimi ndo nitawapa watu namba yako, nitaiweka pale, na kwa yoyote mtu akitaka kuguswa na wewe, akitaka kutumia hela ya kula, sijui hela nini, atakutumia, sawa?
Inshallah, nashukuru sana ndugu yangu.
Inshallah.
Naam.
Haya, sawa, mna shida. Mtazamaji wa DTV, tuendelee kusupport wale watu wote ambao wanakuja hapa kupitia DTV. Tusiangalie ukabila, dini wala kitu chochote. Wote ni watu wao moja. Ameamua ndugu yangu huyu, ana umri mdogo sana, miaka 20 na ngapi? 22.
23.
23, ana umri wa miaka 23, ameamua aende akamsome kusoma zaidi dini, aijue dini, ajue kabisa matendo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi kwa pamoja tuungane kwa ajili ya kumsupport ndugu yetu huyu, katokea Kongo kaja Tanzania kwa ajili tu ya kusoma dini, na lengo kubwa haswa kuja kwenda kufundisha kule Kongo, haswa masuala ya Mwenyezi Mungu, kwa kumjua Mungu, kuishi karibu na Mwenyezi Mungu, ili watu wafanye ibada ili mambo mengine yaweze kusonga mbele. Endame kupitia hapa hapa DTV, mimi naitwa Fabian Kisaka. Until the next time.